Ila nimekudharau. Nimekudharau. Useme utanidharau kwa muda tu, dakika 5 zijazo utaanza kuona ila huyu ameokoka, anawezaje kurudi kwenda kurekebisha? Kumbe maombi yalikuwa yanakuja kukupatanisha. Na ndio maana shetani hataki. Hataki. Ukisikia usingizi kwenda kanisani hapana. Njaa inakuuma kwenda kanisani hapana. Biashara hazijaenda vizuri kukaa hapana. Hujashiba kanisani, yani hasira zote kanisani. Biashara iende vizuri, hasira ni kanisani. Ningekuwa napiga hesabu sasa hapa nimalizie hesabu. Sasa kanisani kule uingia hasara, hasira ni kanisani. Uwe na usingizi, hasira ni kanisani. Uwe na raha, hasira ni kanisani. Sasa raha kama hii ningelala. Hasira ni kanisani. Ushindwe kulala, hasira ni kanisani. Yaani katika vitu ambavyo havileti hamasa ni kanisani. Ndio maana mpo watu hata usingizi ukigoma kuja, usichotaka ni maombi. Wanasema nikianza kuomba hapa usingizi ndio utasogea mbali. Yaani kisichotakiwa nini? Ni kanisani. Na kwa taarifa yako, usingizi hauji kwa haraka kwa sababu una malengo ya kupata visivyotakiwa. Yupo mtumishi wa Mungu hapa anazunguka kulala, anasema mtumishi kabisa, mtumishi kabisa, mtumishi wale watumishi wakubwa wakubwa, anasumbuka kulala. Malengo ya samaki za Chato. Malengo ya samaki kushona, nataka ashone design. Anataka ashone design iende hivi, iende hivi, iende hivi, iende hivi. Haya, unakuta amemaliza shingo, anaanza bega, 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 saa 11 hii hapa. Hey, mwenzie nikigeuka huko dekra, nikigeuka huko dekra, nikigeukia juu kra. Sema ulikuwa na koroma sana, sawa mtumishi, lakini uzuri hajaandikwa. Oila juu ulikuwa unashona. Nishamwambia ndugu, usingizi ukigoma enda kanisani kuomba. Maombi kero. Kwa sababu maombi yanaonekana ukiingia kuomba utasogeza zaidi muda wa kulala. Ndugu, utausogeza muda wa kulala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maombi huku mwanzoni yatakuwa ni kama yameharibu, hata ni kama usingizi unakujia mchana. Yaani kama sasa unakujia mchana. Ila ni usingizi ambao hata ukilala mchana akili iko normal. Kila ukishtuka ukafanya kitu fulani kwa target, ukafanya kitu fulani kwa target, shetani lazima kuachie, lazima kuachie, akujulishe ajue kwamba huyu ninavyomtengenezea mazingira ya kutokulala nampa akili kubwa, nampa upako. Mimi najaribu nathubutu kuambia hivi, ukija kanisani ukaomba ukashia sasa naweza nikalala, ukaenda ikapita nusu saa haujalala, amka, amka, rudi tena omba mpaka kuche, mpaka kuche, kuche kabisa, kuche. Na kama kesho natakiwa kwenda kazini, nenda kazini. Kulala kokote, namna yote ya kushindwa kulala ambayo inakuwa na tatizo kwenye eneo la kazi, Ni kulala ambako ulikaa tu. Kuomba, umeomba usiku huo wote wote, tena umeomba kwa sababu aidha Mungu aliukausha usingizi au shetani aliukausha. Kuna mahali utaenda ni kama usingizi umekuzidi, utaenda ni kama usingizi umekuzidi. Nguvu itakayoondoa ule usingizi nayo itakuwa ni experience, yaani utakuwa na uzoefu. Mungu umefika mbali, mimi sijalala usiku. Usingizi ulivyoondoka hapo umeondokaje? Alafu nakuta shughuli imenyoka hivi, kama kuna mambo nafanya yamenyoka hivi. Huyu jamaa kitakachofika aweza akakubana na usingizi usiku, atasema hey, eli niliache nilale ili nilaza akili yake, nikiliacha macho litanisumbua sana katika jamii. Otherwise mnatafuta zaidi, mnatafuta zaidi. Wanaambia mtumishi, jiachilie. Yaani usifanye vitu zaidi ya muda uliotaka kufanya. Ikifika hapo sema sasa, kwa hapa sikia, nikishindwa kulala naenda kuomba, nikishindwa kuomba, kama kuna kazi nitaenda kufanya. Sababu kama wengine, kama unaweza ukafanya kazi usiku wote, sifanya. Ikifika asubuhi usingizi mwingi, lala. Kwani unakaguliwa nani? Umeajiriwa na nani? Mpaka mpangane kwamba saa ya kufanya kazi ni mchana. Wapi na wapi? Maana mimi wakati mwingine nikitaka kurekodi au kuandika kitabu naweza nikaandika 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 mpaka kunakuja. Kukicha nikienda kulala, tusikaguane kwamba mchungaji lala mpaka saa 6. Tusikaguane. Kwani nishaambiwa kufanya kazi mpaka mchana? Bwana hufanya kazi usiku na mchana, halali. Mimi kwa nilipofikia nafanya kazi muda nilio na nafasi. Sawa, naitika amen. Ila mnaolala kanisani sasa, Mungu awashike. Wokovu, sala, sifa. Juzi waliamka wote saa 3. Deki unavyo deki, wako kimya tu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishi kwa akili za watu. Tusiishi kwa akili za watu. Twende tuishi kwa akili zetu. Twende tuwafuate walio ambao mwisho hawakujuta. Kwa leo ngoja nimalizie hapa, sababu nataka nipate salamu za wawili watatu ambao wamefanya safari ya kishujaa sana.